Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwanasheria wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu amesema barua aliyoandikiwa yeye na mwenyekiti wake wataijibu licha ya kuwa na mapungufu kadhaa. Na kuhusu Operation Ukuta amesema
hakuna mtu anayetaka ugomvi na mtukufu rais, hakuna wa chama hiki. Hakuna mtu ambaye anataka haya ambayo yanatokea tunafanyiwa haya. Hakuna anayetaka kukamatwa kamatwa, hakuna. Mahabusu si pazuri. Niwaambieni mie ambaye nimekuwa mgeni wa dola mara mbili katika mwezi huu uliopita. Lakini tunachotaka kufanya ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji akijibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari amesema Operation Ukuta imeshaanza na ndio maana baadhi ya viongozi wao nchini wanakamatwa na kuhojiwa na polisi.
Tunamshauri kama hii sheria inamchelewesha akaibadili. Lakini raia yeyote ambaye ni mzalendo kwenye taifa lake, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kutii na kufuata sheria za nchi. Tumefundishwa shule, tumefundishwa mitaani, tumefundishwa na wazazi wetu. Hakuna mtu yeyote aliyeko juu ya sheria. Hakuna, sio rais, sio umoja, sio chombo gani, hakuna. Kwa sababu gani? Kila mtu alipo kwenye taifa hili anaumbwa na sheria. Rais ni rais kwa sababu kuna sheria ile pale ndo inamuunda rais.
Barua walioandikiwa viongozi hao yenye kichwa cha habari kukiuka masharti ya hati ya ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma imewataka kutoa maelezo kwa nini wasichukuliwe hatua za kisheria kama kiapo cha ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma kinavyotanabaisha. Kutoka makao makuu ya Chadema jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.